Chadema kimesema siasa siyo mchezo mchafu, hivyo wananchi wanatakiwa kuwapima wagombea kwa sera zao na kuacha kuchagua viongozi kishabiki katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Zuhura Zuheri kutoka Iringa ana maelezo zaidi.
Ni mkutano wa uzinduzi wa kampeni za kumnadi mgombea ubunge na madiwani wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vile vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ambapo makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar amewataka wananchi kuacha kucheza na siasa kwa kile kinachoaminika kuwa maisha ya kila siku ya mwanadamu yapo katika siasa.
Unapocheza kwenye siasa, maana yake umepoteza shule bora, maana yake umepoteza barabara, maana yake umepoteza maji safi na salama. Lakini siasa ni mchezo msafi kama tutawapata viongozi wanaojali maslahi ya Tanzania.
Mgombea wa ubunge wa Chadema jimbo la Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amesema muda mrefu wakulima na walimu wamekuwa wakinyanyasika, hivyo ni muda muafaka wa wananchi kufanya mabadiliko ili wakabiliane na changamoto za wakulima na walimu zinazowakabili.
This is a very critical moment in our nation. Tuko katika kipindi cha maamuzi. Kila mtu siasa inamhusu. Uwe nurse, uwe mwalimu, uwe polisi, uwe mwanajeshi, siasa inakuhusu. Na kwa mujibu wa katiba yetu, ndani ya miaka 5 ndiyo fursa pekee ya kufanya maamuzi, ya kuamua nani awe kiongozi wako na anakwenda kufanya nini. Ndugu zangu, kwa umoja wetu niwaombe wakulima ambao mmenyeshewa mvua na mmelilisha taifa hili kwa miaka 50 hatujapata njaa na mateso, hebu tuseme basi kwa CCM.
Kwa upande wake, mmoja wa makada wa Chadema ambaye pia ni kampeni manager wa mgombea ubunge Bwana James Butinini amewataka wananchi wawachague viongozi wanaotokana na Ukawa kwa maendeleo ya halmashauri, jimbo na taifa kwa ujumla.
Kwanza watashughulikia sekta ya ardhi, pili watashughulikia elimu, tatu watashughulikia afya, inayofuata miundombinu, maana yake barabara. Tunaelewana? Sekta ya miundombinu ya maji, sema maji. Sekta ya viwanda, sema viwanda. Sekta ya kilimo.